TIC, kituo cha uwekezaji Tanzania, kuhamasisha, kuvutia na kuhudumia wawekezaji. Karibu Tanzania, wekeza Tanzania, karibu Tanzania, wekeza Tanzania.
Leo ndugu wanahabari, tumeshuhudia tukio la utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano kati ya kituo cha uwekezaji TIC pamoja na benki ya CRDB. Na lengo la mashirikiano yetu ni kutumia ujuzi ambao wenzetu wa CRDB wanao, ujuzi moja kwenye sekta ya fedha, wao wakiwa moja ya watoa huduma bora kabisa wa sekta ya fedha na huduma za kibenki nchini, lakini pia ujuzi wa mifumo ya TEHAMA, na wao wakiwa moja ya benki bora kabisa ambazo zinatoa huduma kwa njia mbalimbali kupitia mifumo ya TEHAMA. Na tumeamua kushirikiana nao ili na sisi kama kituo cha uwekezaji tuweze kujifunza na kunufaika na ujuzi huu ambao wao wanao, ili tuweze kuwafikia wawekezaji wengi zaidi pamoja na Watanzania katika hii azma ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kuhamasisha uwekezaji, ikiwa moja ya nyenzo ya kuwasaidia Watanzania kujiinua kiuchumi pamoja na kutoka kwenye umaskini.
Tanzania, wote karibuni, wawekezaji karibuni, kituo cha uwekezaji.
Kituo cha uwekezaji kimeshuhudia miezi na miaka ya karibuni ongezeko kubwa sana la kiwango cha wawekezaji, hasa wawekezaji wa Tanzania. Na hakuna benki ya Tanzania ambayo ina mtandao mkubwa na huduma nyingi kwa Watanzania kama benki ya CRDB. Kwa hiyo wao tunawaona kama wabia ambao wanaweza wakatusaidia pia kuwafikia watu wengi kwa taarifa na fursa za uwekezaji, na pia kutumia huduma zao bora kama kivutio ambacho tutakitumia sisi kwa wale tunaowavuta kuja kuwekeza nchini, kwamba ipo benki bora ambayo itatoa huduma kwao na huduma za fedha ambazo zinaweza zikawasaidia wao kufanya uwekezaji na kupata manufaa hapa nchini, ajira pamoja na maendeleo kwa ajili ya Watanzania.
Nadhani ni muhimu ndugu waandishi wa habari mkaweza kufahamu kwa nini CRDB ni mdau wa muhimu katika sekta hii ya uwekezaji. Mtakuwa mnatambua kwamba ili uweze kuwekeza unahitaji kuwa na fedha, na sehemu ambapo pesa zinapatikana kwa wale wenye sifa na vigezo zinazofaa ni kupitia benki. Kwa hiyo ukiangalia hata tukienda kuwafuata wawekezaji wowote wanaokuwa nje ya nchi, swali jingine watakalouliza, tutafikishaje pesa zetu Tanzania, na je, zitakuwa zina usalama kwa kiasi gani? Wengine wanaweza wakawa wanachukua mikopo kwenye nchi zile walizonazo na baadaye wanalazimika kuweza kufanya marejesho. Sasa Tanzania imejipangaje katika kuhakikisha haya yote yanafanikiwa kirahisi? Ndipo CRDB tunakuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kufafanua ipasavyo, mbali tu na kuhakikisha kwamba mifumo ya TIC imeimarishwa, lakini tunawahakikishia wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi kwamba watapata huduma sahihi kwenye mifumo sahihi, lakini pia wataweza kupata ushauri wa kifedha, na watakapohitaji kuweza kupata pesa kupitia njia ya mikopo wataweza kupata ili waweze kufanya uwekezaji.
Wawekezaji karibuni, kituo cha uwekezaji Tanzania.